Hoja yangu ya msingi ni kwamba hayo ambayo ameyajenga Chato kwao ameyafanya kinyume na katiba ya nchi, ameyafanya kinyume na sheria za nchi, ameyafanya kinyume na utamaduni wa marais wetu wa kutokupendelea maeneo wanakotoka au kupendelea ndugu zao. Nyerere alikaa madarakani, nilisema miaka 24, hakufanya haya ambayo Magufuli ameyafanya Chato, pamoja na kwamba alikaa muda mrefu zaidi na alikuwa na madaraka makubwa zaidi kikatiba kuliko ya Magufuli leo. Mwinyi alikaa madarakani miaka 10, hakufanya haya ambayo Magufuli ameyafanya Chato, pamoja na kwamba alikuwa na madaraka makubwa zaidi na vile vile alikaa muda mrefu zaidi. Magufuli hajamaliza hata miaka 5. Haya ambayo yamefanyika Chato ni ya miaka 4 actually ya kwanza ya urais wake. Kikwete vile vile hakufanya hivyo na Mkapa hakufanya hivyo. Hoja yangu mama ni kwamba haya ambayo Magufuli ameyafanya Chato ameyafanya kwa upendeleo haramu, ameyafanya tu kwa sababu ni rais na anatoka Chato. Chato ni kijiji, hakipaswi kuwa na uwanja wa ndege, wakati Geita ambao ni mji mkuu wa mkoa hauna uwanja wa ndege. Chato ni kijiji, haipaswi kuwa na chuo kikuu cha VETA kuliko chuo kingine chochote nchi hii. Mimi nimekwenda Chato, hakuna VETA ya aina iliyoko Chato Tanzania nzima, na ni kijiji. Chato haistahili kuwa na uwanja wa mipira unajengwa sasa hivi, uwanja wa michezo utakaokuwa uwanja wa kisasa kuliko uwanja mwingine wowote Tanzania. Haina hata timu ya mpira. Yote haya ni matumizi mabaya ya madaraka, na ndio haya ambayo nayapigia kelele kwamba amejenga na kwingine. Hiyo hata Wajerumani walijenga, Waingereza walijenga, Nyerere alijenga, Mwinyi alijenga. Kila mtu ambaye amekuwa rais amejenga aliyotakiwa kujenga. Hakuna kati ya hao wanne niliowasema ambaye amejenga kwao kama alivyojenga Magufuli, na hayo ni matumizi mabaya ya madaraka.